Allahu rahamul wali, fallahu rahamul wali, haikalu samadani, alhaikalu samadani. Naam, baada ya taqibi katika majali ya Salatul Ibrahimia, wacha tupige hatua nyingine tena, ukurasa wa 17 mwishoni mwa ukurasa huu to maneno hapa, thumma yad'u mimma shaa min amri dini. Mtu akimaliza salatu ibrahimia au salatu ibrahimia aombe yale anayoyataka min amri ad-dini, katika jambo la dini yake, wa dunia, na jambo la dunia yake. Wa yustahabu, na panapendekezwa, ayad'ua bidua, aombe dua Rasulillah, ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ikifahamika wa huwa, nayo ni Allahumma ighfirli, ya Rabbi same makosa ambayo ma qaddamtu, ambayo nimeyatangulia tayari kuyafanya, ila akhirihi, mpaka mwisho mwa dua ile, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma, hii ile dua ile. Waman ajaza ani tashahudi, na mwenye kushindwa tahiyatu, wasalati ala nabi, na kumswalia Mtume, tarjama, atasoma bi ayi lughatin shaa, kwa lugha yeyote anayoitaka. Wayajibu ala al-akhras, ni wajibu kwa mtu ambaye ni akhras, ana matatizo, mtu kiziwi, mtu haoni, mtu bubu. So akhras ni mtu mwenye shida, hawezi kutamka. Yeye afanye nini? Tahariku lisanihi, atikise ulimi wake tu, wa shafataihi, na kinywa chake, kwa maana mdomo, biqadri imkanihi, kwa kiwango au kwa namna imwezekano. Walahatihi, na taya zake zitikisike. Asadisu ashara, 16 miongoni mwa faraidhu salani assalam, kutoa salamu. Wa akaluhu salamu alaikum, uchache ni kusema assalamu alaikum. Wakmaluhu assalamu alaikum wa rahmatullah marratain, yamina wa shimala. Ukamilifu wake ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah mara mbili, mgeuko upande wa kulia wa shimala na mgeuko upande wa kushoto. Multafitan, awe ni mwenye kugeuka, fil ula, kwa mwanzo mwa salamu yake, hata yara khadduhu, mpaka paonekane. Tena yura sio wayara, mpaka paonekane. Yura ni kuonekanwa kitefute chake, al-ayman, hicho cha mpande wa kulia. Wa fi thania, na katika salamu ya pili, al-aisar, ageuke upande wa kushoto, kadhalika paonekanwe mpando huo wa kushoto. Wayabtadi salamu fil marrataini mustaqbila alqiblati, wakati wa kuanza salamu yake hakika anaelekea kibla ndiko atoe salamu, asiunge tu. Wayunhia ma tamami iltifati, na amalize ile assalamu alaikum wa rahmatullah ni pamoja na kugeuka kwake. Akimaliza ile tamami mamaliko ama mamaliziko ya kugeuka kwake, basi na salamu yake inaisha. Unageuka assalamu alaikum wa rahmatullah, unamaliza kugeuka, ndiyo salamu yako inaishia hapo. Unakuja tena unaangalia kibla, unageuka tena assalamu alaikum wa rahmatullah. Unaona? Wayanwiya bisalami, wakati anapotoa salamu anuia nini? Arradda ala alimami, kumrejeshea imamu. Wala man, yule aliye nyuma yake, yaminihi, na kuwasalimia wale. Imamu anapotoa salamu ya anuia kurejeshewa, na kurejeshewa sio wa alaikumus salamu wa rahmatullah, kurejesha salamu kwa namna ile aloitamka. Basi maamuma kadhalika na yeye atoe salamu aloitoa imamu, kwa sababu anayesalimiwa ni yule anayetakiwa rehma aliye karibu yake, kuliani, kushotoni, pembeni mwake, katika malaika pia kadhalika, wa insi wa jini. Malaika na majini wanapatikana katika maeneo ya ibada. Usidhani kuwa mna mstari mmoja tu au uko peke yako, la. Wakati unaposwali pana viumbe vinakuwa vingi wakati ule, viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu anavitaka na vyenyewe vinapenda hasa vishiriki ibada kama hizo. Naam, tuje tuondoke na asabiu ashara 17 mpaka tumalize, na nafikiri kitabu hichi pia kinaenda mwisho. Kwa hiyo pana haja ya kutafutwa kinachofuata katika masala ya kisheria. Riyadh al-Badia bila shaka ndicho kinachofuata. Au tatazama vingine, viko vingi. Hii ni Irshadu, kuna Safina An-Najah na vinginevyo, na Hidayatul Atfal na vinginevyo kama Riyadhul Badia. Alafu ndiko sasa unaenda mpaka kwa mukaddima. Kwa hiyo kwa sababu kila kitabu kina faida na umuhimu wake na mambo yake kadhalika, tutaangalia ala qadri nitaq, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anatupa fursa tutakwenda nayo.